Ya Ilahi ya Wahidi, mbele yako nasimama, kwenye safu kuabudi, kwa hofu na taadhima. Nipe yangu makusudi, kutanabahisha umma, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi? Na zama zinazozama, muliojipa weledi, jibuni kwa taaluma. Kunyamaza hakufidi, mila zenu zinakwama, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi? Na zimetiwa alama azosema Muhammadi sallallahu wasallama, aje kama mujadidi kuja kurudisha mema, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi? Na nyoyo zimegandama, angalia tauhidi ilivyotupiwa nyuma, kina Joni kina Idi kwa wadinini Isama, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi? Na kimbunga cha nguruma, ona kubwa masjidi, mwongozo ulivyohama, na Qur'ani majidi ilivyobaki rasama, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Ijue Islam. Katika kipindi chetu cha leo tutaondoka na mada inayosema kifo cha Nabii Isa. Wako wanaodhani ya kwamba Nabii Isa bado yu hai mbinguni katika Waislamu, lakini pia wako wanaofikiri pia kwamba Nabii Isa ana sifa za kiungu, bali pia wako wanaodai ya kwamba Nabii Isa amekufa kama walivyokufa mitume wengine. Kwa kulijua jambo hili kwa undani, ili kuweka kila jambo bayana, ili mradi ya kwamba baada ya maelezo ya wahadhiri kila mtazamaji atakuwa amejifunza vya kutosha, na hivyo kubaini ukweli uliopo na kuweza kuwa tumejitahidi kwa namna moja au nyingine kuondoa huo mkanganyiko ambao unajitokeza baina ya Waislamu. Mbele yenu ndugu watazamaji, ninao wahadhiri ambao tulikuwa nao katika kipindi cha awali cha kuendelea kwa utume, nao pia ninao leo katika kipindi hiki cha Ijue Islam sehemu ya pili inayozungumzia mada juu ya kifo cha Nabii Isa. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha katika kipindi hiki ndugu wahadhiri, karibuni sana. Hebu mwalimu nipe, hebu Nipatie mtizamo juu ya mtazamo dhana ya kifo cha Nabii Isa kadiri inavyotazamwa na watu, kabla hatujaingia kwenye uhalisia hasa wa jambo. Wanalionaje watu, yani Waislamu wamemchukuliaje Isa katika ulimwengu wa leo?
Kama ilivyoelezwa kwamba mada yenyewe iko katika itilafu za watu kuitilafiana, namna ya ufahamu kuhusu tukio la Nabii Yullah, yani Nabii Isa ibn Maryam, kama ulivyoelezea tu kwamba watu wametilafiana, baadhi yao wakisema Isa amefariki wanashtuka na kuona kwamba ni mtu asiyestahili kutajwa kama amefariki. Yani, na wengine wamefikiria tu kwamba Nabii Isa ni mtu ambaye ametofautiana na ubinadamu wa kawaida. Tunapozungumzia mwanadamu, wanadhani tu kwamba ni mtu ambaye anaweza akaishi miaka yote asile, ili mradi tu wamemchukulia tofauti na vile inavyoeleweka. Ziko aya ndani ya Qur'an tukufu zinazoeleza kifo cha Nabii Isa. Nadhani uwanja hapa hautoshi kuzisoma zote, maana ni zaidi ya aya 30 ndani ya Qur'an tukufu zinazoeleza habari ya kifo cha Nabii Isa. Lakini ili kumfanya msikilizaji aweze kutusikiliza, ni lazima kwanza tuvunje kichaka ambacho watu hao wamekikamatia. Maana yake kama tutakuwa tunaeleza aya za kifo cha Nabii Isa, mtu atakuwa anasema mimi ninachojua aya fulani inasema Isa hajafa. Sasa ni afadhali kuanzia kwanza huko, ili tutakapovunja hoja za hiyo aya wanayoifikiria watu kwamba hiyo ndio inamweka Nabii Isa hai, hapo ndio tuzilete aya zinazomuua Isa ibn Maryam, ili sasa tutakapofika huko mtu asituone kuchelewa. Maana yake asema aya yangu niliyekaitegemea ile kwamba itanitetea Isa asife tayari ishatambulishwa, sasa mimi ninabaki wapi? Kwa hiyo atabaki sasa kusikiliza aya zingine ambazo zinamfanya Isa aonekane haiwezekani awe hai. Kwa hiyo mimi naona tuanze ndani ya Qur'an tukufu ambako wanaomweka Nabii Isa kuwa hai wanapata aya ndani ya sura ya 4, ndani ya sura ya 4 aya ya 158. Aya hii Mwenyezi Mungu anatufahamisha kama ifuatavyo. Baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema wa qawlihim inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam, na kusema kwao Mayahudi, kwa hakika sisi tumemuua Isa ibn Maryam Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama kataluhu, hawakumuua, wama swalabuhu, hawakumsulubu, wala kishubiha lahum, bali alifananishwa kwao. Innal ladhina khitalafu fihi, hakika wale walioitilafiana juu ya hili, la fi shaki minhu, wanashaka nalo, malahum bihi min ilmi, na hawa hawana elimu nalo juu ya hili, ila tibaa dhanni, isipokuwa wao wanafuata dhana. Wa makataluhu yakina, kwa yakini wao hawakumuua. Hapa ndipo Waislamu baadhi yao wamesimamia kwamba Isa hajauawa, kwa sababu wao wanafikiria tu kwamba kama Isa auawi na Mayahudi basi angeweza kuishi milele. Ingawa aya ni wazi kwamba Mungu anakataa kifo kilichoandaliwa na Mayahudi ili wambanike Isa msalabani, alafu afie pale wakamtangaze kama ni mtume aliyelaniwa. Sasa kwa sigha ya lugha iliyotumika hapa, wao wanasema Nabii Isa hajafa, kwa sababu hakuna mahala sasa panaposema saa hizi Nabii Isa amekufa, ndio fikira zao. Lakini kwa sababu hizi aya zimeungana, basi wakaunganisha na aya nyingine iliyosema bali rafa'ahu Allahu ilaihi, ambayo hii ni ya 159 katika surati Nisa. Aya hizi mbili zimewafanya baadhi ya Waislamu kudhania tu kwamba Nabii Isa angekuwa wa kuishi mpaka leo asife kwa sababu ya hizi aya. Kwa hiyo hapa nadhani kwamba siko peke yangu, bila shaka ni mjadala tunaojadiliana kuzichanganua hizi aya. Bila shaka kwa hatua hii nimuulize mwenzangu ambaye ni naye hapa Mwalimu Junaid kwamba katika aya hii wama kataluhu wama swalabuhu walaki shubiha, maneno haya kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu hii hu hu zinamwelekea nani? Manake baadhi ya watu wanasema mtu aliyesulubishwa hapa ni mtu mwingine na sio Nabii Isa. Ni kweli dhamiru ya hapa inaonyesha anaweza akaingia mtu mwingine na asiwe Nabii Isa.
Naomba mwalimu uwaweke watu kilugha hapa juu ya hii aya, kama kuna mpenyo wa kuweza kuingia mtu mwingine asulubiwe zaidi ya Nabii Isa, tupate kuelewa.
Mwenyekiti, nimekufahamu na vile vile Mwalimu Nyenje nimemfahamu kwa ufafanuzi wake aliotoa katika Sura Nisa aya 158. Ama kweli jambo hili linazungumzwa, lakini siku zote tunasema kwamba ilmu kama ilmu, na ndio maana ikaitwa ilmu ili ipate heshima. Imeitwa ilmu ili ipate heshima, kwa maana baadhi wajue na baadhi wasijue, na ndio maana ikaitwa ilmu.
Ndiyo. Sawa sawa sawa.
Bila sifa hii elimu isingekuwa na thamani.
Ndiyo.
Elimu isingekuwa na thamani. Na ndio maana mara ya kwanza tu kabla mtume hajabashiriwa utume, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu alichukua jukumu la kumfundisha. Sasa kwa mujibu wa aya hii ya Surah Nisa aya 158 kwamba ananukuu maneno ya Wayahudi wa kaulihi na pale waliposema, kaanza kwa wao istinafi, kwa maana ni mwanzo wa jumla, habari mpya inakuja sasa hivi.
Ndiyo.
Wa kaulihi, maqulul qawli ni nini? Inna katalna Masiha Isa ibn Maryam
Naam.
Rasulullah. Hiyo ndo maqulul qawli. Na hiyo jumla nzima tunaifanya fi mahali nasbi ni mafulu wakala.
Naam.
Sasa anasema wa kaulihi, na waliposema Mayahudi inna katalna Isa ibn Maryama. Huyo Isa mwenyewe sio mtu wa kawaida tu, Rasulullah.
Naam.
Sasa hapo kwanza unapata picha gani? Moja kwa moja mpaka hapo kwanza, kabla hujaingia kokote.
Ndiyo.
Hiyo sifa aliyokuwa nayo huyo Isa ibn Maryam ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndiyo.
Sasa hebu imagine, pata picha. Vipi nabii wa Mungu waweze kumuua?
Sawa sawa.
Hiyo ni point ya kwanza.
Ndiyo.
Tunachukua ule umema wa Isa ibn Maryam kwamba ni mtume, sio mvimba macho, ni mtume.
Sawa sawa.
Sasa unawezaje kumuua mtume wa Mwenyezi Mungu? Hiyo moja. Lakini pili, Mungu ananukuu tena maneno yao, wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mungu anasema hawakumuua na wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum. Hapa tupige mstari.
Ndiyo.
Kuna kitu mwalimu likizungumza kuhusiana na dhamiri au pronoun,
Naam. Naam.
inarudi wapi?
Sawa sawa.
Nakumbuka kwenye somo la jana katika surati Safi kuna dhamiri huwa, tukasema dhamiri hii tutairudisha kwa Ahmad kwa sababu ndo aqrabil madhkuri.
Naam.
Lakini leo vile vile tunaona hapo kwamba huko nyuma kashatajwa mtu maalum ambaye ni Isa.
Naam.
Kwa hiyo hatujaji, na yote atakayejaji ndio kama nilivyosema, ili elimu ipate heshima, ndio maana ikaitwa ilmu, baadhi wajue na baadhi wasijue. Kwa hiyo hiyo dhamiri hapo tutairudisha nyuma, itarudi kwa Isa ibn Maryam alayhi salam.
Sawa sawa. Naam.
Lakini tunasoma nini tena katika aya hii? Mungu kasema walakin
Shubia.
shubbiha lahum. Sasa hiyo lakini kwanza tupige mstari. Nini maana lakini? Katika darasa letu la uandishi ambalo tuliliendesha juzi pale msikitini kwetu, tulizungumza hii lakini ambayo ilikuja katika surati al-Ahzab ikimzungumza kwamba Muhammad Rasulullah sallam,
Naam. Sawa sawa. Ndiyo. Naam.
kwamba si baba wa yeyote katika miongoni mwenu, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Huko tunaja kuna tunachukua hii lakini.
Sawa sawa.
Leo hii lakini hiyo imekuja tena katika 158 surati Nisa. Mungu anasema walakin shubbiha lahum. Nikasema kwamba istidraki ni tawahum madhanna thubutihi, ni kukikansel kitu
Ambacho watu walidhania ndio kingepatikana.
walidhani kwamba kingepatikana. Kwa hiyo watu walikuwa na itikadi moja kwa moja kwamba Isa ibn Maryam tayari wameshamuua. Mungu anaita istidrak, kufuta zile dhana zao kwamba hicho mnachokizani sicho, na ndio maana kazi ya istidrak ilikuja hapo.
Naam.
Kwa hiyo anasema tena walakin shubbiha lahum. Hapa kuna tashbih. Mungu anasema kwamba wamefananishiwa kwao.
Sawa sawa.
Sasa wao upande wa pili wanasema tashbihi ile ukopo hapa Mwenyezi Mungu akafananisha na sura ya Isa, alafu ndo akabanikwa msalabani akauawa.
Naam. Naam.
Lakini hii inaonekana ni dhulma. Na kwa nini Mungu afanye hivi?
Kwani Mungu alishindwa kumnusuru Isa mpaka atumie njia hii? Kama alishindwa kumnusuru Isa, kwa nini aseme wala taziru waziratun wizra ukhra?
Wadhiratu widhran ukhra. Naam.
Kosa la Isa.
Ndio.
Kwa nini Mungu amuue mtu mwingine? Tunaonekana sio uadilifu. Na Mungu hana sifa hiyo. Mungu atuende na kauli hizo. Mungu hana sifa hiyo. Sasa narudia tena kusema, na ndiyo maana ikaitwa ilmu. Sasa hapo kuna hiyo katika shubiha lahum, kuna hapo kuna ibara nyingi sana zimeondoshwa. Na ndio maana watu wa grama wanasema hivi, laula alhadhfu wataqdiru la'alima an-nahwa alhamiru.
Naam.
Laiti katika grama isingekuwa kuna vitu tunaviondosha, kuna vitu tunavikadiria, basi grama ingekuwa nyepesi mpaka punda angejua.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya ugumu wa grama na ndio heshima ya grama, watu wanashindwa kulitambua hilo.
Ndio.
Kwa hapo walakin shubiha lahu.
Sawa sawa.
Hiyo shubiha tunaiangalia vipi? Hiyo ni tashbihi albaligh. Lazima tumtafute mushabbahu, tumtafute mushabbahu bihi, na tutafute waja kushabahi ambao wanasema sifa shirikishi ambayo itamhusu mushabbahu na mushabbahu bihi.
Naam.
Kwa hiyo wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Shubbiha Isa kalmaktuli fi salibi.
Naam.
Mwenyezi Mungu kamfananisha Isa kama vile mtu ambaye aliyesulubiwa katika msalaba fi salibi. Hiyo fi salibi ndio wajibu shabah, sifa shirikishi. Kwa hiyo wama salabuhu wama qataluhu, hawakumsulubu wala hawakumuua. Kwa maana shubiha Isa, kafananishwa Isa ambayo dhamiri yaudu alaihi, inarudi kwake. Shubiha Isa, kafananishwa Isa kalmaktuli, aliuawa, wal maslubi, na kama mtu alisulubiwa ala salibi au fi salibi, hiyo ndio wajibu shabah.
Kama mtu aliyeuawa.
Sasa hapo ile tashbihi inakuwa imetimia. Lakini sababu hiyo ni Qur'ani, na Qur'ani imekuwa ni tahadi, challenge kwa watu wenye mtazamo tofauti, na hata hao Waarabu wenyewe walichemka kuhusiana na Qur'ani.
Naam.
Mungu anasema fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Kwa hiyo sasa ile ni khasun ala al-arab, lakini amun ala kullina. Ni challenge vile kwetu sisi.
Ndio.
Kama utakuwa na mashaka na Qur'ani, lazima ikupe wakati mgumu. Ndio maana nikasema yapo ndipo inapopatikana heshima ya ilmu.
Sawa sawa.
Kwa mwalimu, hiyo tashbihi iliyokuwa hapo ndio nilosema, lakini Mungu anasema tena wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na wale ambao waliotofautiana. Angalia fihi hiyo, fihi katika jambo gani hilo la kumhusu Isa, ma lahum bihi min ilm, hawana elimu nalo.
Ndio. Naam.
Hapo ndio inapatikana heshima ya ilmu.
Ndio.
Hawana elimu nalo, lakini wapo watu wanalijua jambo hili, na wanaolijua jambo hili lazima wapate heshima.
Hawana elimu nalo. Ndio. Sawa.
Ma lahum bihi min ilmi, hawana heshima, hawana elimu katika jambo hili, illa tibaa dhanni.
Hawana elimu nalo, ndio.
Hapo kaleta ile wanasema ile nini an-nafi wal ithbat. Mungu kasisitiza ma lahum bihi min ilmi illa, kaja kavua. Hiyo ni min al-uslubi taakidi.
Ndio.
Hawana kabisa elimu nao jambo hilo, illa tibaa dhanni, isipokuwa wanafuata dhanna. Wama qataluhu yaqina, kwa uhakika hawakumuua, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu kamnyanyua kwake.
Naam.
Tupige mstari, nirudishe jambo hili kwako, sababu huku bal rafa'ahu Allahu ilayhi sitaki kwanza nifike, sababu sijaruhusiwa nifike huko. Nitafika hapa ambapo niliporuhusiwa nifike, na mimi mwalimu napiga mstari hapa.
Hii aya ya pili kwamba inatoa jawabu la Isa kupandishwa mbinguni, kwa sababu wako watu kila wanapoisikia rafaa basi wanadhani tu kwamba rafaa hii ni huyu mtu anachukuliwa kupelekwa mbinguni. Kwa hiyo iliposema bali rafa'ahu Allahu ilaihi, hii ilahi iliyoko hapa wanadhani tu kwamba ni tayari Mwenyezi Mungu alimchukua Isa badala ya kumnusurisha kutoka katika tukio la kifo, na badala yake wakampeleka mbinguni. Ingawa hapa mbingu haitajwi, lakini wao wanasema kwake Mwenyezi Mungu ni mbinguni tu, kwamba labda huku duniani yeye hahusikani nako, na ni kwamba ukishasema kwake Mwenyezi Mungu basi watu wanasema kwake Mwenyezi Mungu ni mbinguni. Na hii rafa na ilaha, hivi vitu vimewafanya watu wachanganikane. Ingawa sisi ndani ya Qur'an tukufu tunaziona rafa zimetamkwa mahala mbalimbali, kama hapa tunapopazungumzia nyuma yake Mwenyezi Mungu ameshasema warafa'na fawqa tura, kwamba tuliuinua mlima juu yao. Mlima uliotajwa hapa ni wa Turi Sinina, lakini bado uko katika nchi ya Misri.
Bado watu wanafikiri bali rafa'ahu Allahu, rafaa iliyoko hapa wanadhani tu kwamba ni ya Isa kuinuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu mzima nzima kabla hajafa. Vipi mwalimu, juu ya rafaa hapa inamaanisha ya kuinuliwa Isa na mwili wake kupelekwa mbinguni, au ni ya kutukuzwa kwamba asingeweza kuuawa na magaidi au na Mayahudi kwa sababu tu ya makusudio yao wao waliofikiria kwamba wangemua katika kifo cha laana? Pakoja hapa mwalimu katika rafa na ilaihi iliyoko hapa? Kimsingi kilugha hapa inabidi upaweke wazi ili watu wajue kwamba aya hii ndio msingi wa Isa kuchukuliwa kupelekwa mbinguni akahamishwa hapa.
Mungu kule aliposema wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, akaja akamalizia bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima.
Ilaihi.
Watu wa lugha ambao ukirejea katika ile ilmu al-maani katika fani nzima ya balagha wanasema kwamba waqad yakhruju al-kalamu an ma'nahu al-asli wudhi'a lahu ila ma'anin akhar bisiyaq al-kalam wa qara'in al-ahwali.
Ndio. Naam, naam mwalimu.
Kwamba neno la Kiarabu linaweza likatoka katika maana yake ya asili wudhi'a lahu, ambalo limewekewa neno hilo kwa ajili ya maana hiyo, ila maani al-akhar, kwenda katika maana nyingine, bisiyaq al-kalami, kwa mtiririko maneno jinsi utakavyokuja na hali halisi ya mazingira husika.
Sawa sawa.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, ibali lidharabi, kwa maana ni kama kupuuza habari fulani, kuipuuza habari fulani, kwa kwamba hawa jamaa wanaonekana kama washapotea.
Ndio.
Sio kila rafaa au sio kila ilaihi itafidisha kwamba mtu huyo yuko kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Sio kila rafa na kila ilaihi itafidisha kwamba mtu huyo yuko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa tunasema katika aya hii, japokuwa kuna neno ilaihi, la yujadu hujjatun qati'a ila rafi'i Isa ibn Maryam ila samai bijasadihi al-unsari.
Naam.
Katika aya hii laisa fi hujjatun qati'a, hakuna hoja yenye kukata, yenye mashiko kwamba inna Allah qad rafa Isa ibn Maryam ila samai bijasadihi al-unsari, kwamba Mwenyezi Mungu eti amemnyanyua Isa mwana Maryam kwenda mbinguni kwa kiwiliwili chake piwa.
Yenye mashiko. Naam. Naam.
Hamna habari hiyo, eti kwa sababu kuna neno rafa na kuna neno ilahi. Ukirudi katika surati Ankabuti, sura ya 27, sura 29 aya 27, pale kuna kauli ya Nabiullah Ibrahim.
Naam. Naam. Naam, naam.
Anasema inni muhajirun ila rabbi. Tena yeye hakutumia ila ambayo ni dhamiri, yeye akatumia ismu muayyan, jina maalum kabisa, akataja kabisa inni dhahibun ila rabbi, mimi ninahama sasa nakwenda kwa Mola wangu.
Naam. Naam. Kwa hiyo unajua mwalimu, unaniletea kitu kipya, lakini nashukuru kwamba leo wasikilizaji watafaidi.
Naam, naam, naam. Na ndio maana ikaitwa ilmu.
Kwa sababu kama Isa anasema mimi sasa nani, Ibrahim anasema mimi sasa nakwenda kwa Mungu wangu. Ni kweli aliondoka hapa akaelekea huko wanakozania watu. Hebu mwalimu wape vitu hapo.
Haya, sawa. Kwa Ibrahim katika Ankabuti 27 anasema inni muhajirun ila rabbi, mimi sasa nahama na kwenda kwa Mungu wangu.
Naam.
Lakini ukirudi tena katika surati Safati akasema tena inni dhahibun ila rabbi sayahdini, mimi ninakwenda kwa Mola wangu ataniongoza.
Naam. Sawa sawa.
Jalaluddin Suyuti ambayo ndio mufasiri mkubwa katika upande wa wenzetu, yani bila kutaja kitabu cha Suyuti unaonekana bado hujasoma.
Naam.
Sasa Suyuti anasema kwamba maneno haya aliyosema Ibrahimu, inni dhahibun ila rabbi, kwa maana anasema inna Ibrahima dhahaba ila Shami, alitoka Iraki akaenda zake Sham, akaenda Sham, japokuwa akasema ninakwenda kwa Mungu, kwa Mungu yuko Sham.
Akaenda zake Sham.
Neno ila ilaihi, unakusema inni dhahibu ila rabbi, haina maana kwamba mtu anakwenda mbinguni. Na vile vile tukirudi katika neno rafa, kwamba eti kile unapokuta rafa basi iwe hiyo rafa inafidisha kwenda mbinguni. Wadhkur fi kitabi Idris, kumbuka.
Naam.
Na unapoambiwa wadhkur, sio kukumbuka labda kwa kutumia labda kuna kitu ambacho ukifutia picha, kukumbuka kwa kupitia moyo.
Naam.
Moyo fikra. Kumbuka fi kitabi Idris innahu kana siddiqa nabiyya warafa'nahu makana alia.
Makana li Ali.
Tena inaonekana Idrisa yuko juu kuliko hata Isa.
Naam.
Lakini sidhani kama yupo mtu anayekubali kwamba Idrisa yuko mbinguni. Na kama mtasema hivyo basi lazima tukubali kwamba ipo siku atashuka. Na swala la kushuka Idrisa hakuna anayekubali. Kwa hiyo Idrisa tukisema kwamba Idrisa ashuka atakao kwa mbinguni, Mungu asema fiha tahayauna wa fiha tamutun wa minha tukhrajun.
Wa fiha tamutuna. Naam.
Tayari kashatoka katika ile asli al-insan, uhalisia wa mwanadamu. Na tukisema kwamba Idrisa atashuka, hakuna anayekubali kwamba Idrisa atashuka, japokuwa Mungu anasema wadhkuru fi kitabi Idrisa innahu kana sidiqan nabiyya thumma madha warafa'nahu makana aliyya. Kisha tukamnyanyua sehemu ya juu. Hiyo moja. Rafa ipo hapo.
Sawa sawa.
Lakini pili vile vile Mwenyezi Mungu Mtume anasema katika Fathul Kabir juzu ya kwanza ukurasa wa 95. Ukirejea katika Fathul Kabir mujallad wa kwanza ukurasa wa 95, Mtume anasema hivi: idha tawadha al-abdu,
Naam.
mja atakapokuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mja atakapojitupa kwa Mwenyezi Mungu, of course rafa'ahu Allahu ila samai sabia, Mungu mtu huyo atamnyanyua mpaka mbingu ya saba.
Mpaka naam.
Sasa imeje tujiulize sisi binadamu, tuachane na sisi wala mbaazi na ugali, tuachane na sisi.
Ndio.
Hivyo hakuna watu wema. Khulafai Muhammad, makhalifa tu Muhammad mina salihin, Muhammad mwenyewe mina salihin. Hivyo hawa walikuwa jinyekezo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ni nani kwa mujibu wa hadithi hii Mungu alimnyanyua? Na Mungu anasema ad'uni astajib lakum, mkiniomba mimi nawajibu.
Sawa sawa.
Sasa watu kila siku wanaomba Rabbi ghufirli warhamni warzuqni wajiburni warafani, katika ile baina sajidataini pale, katika sala tano tunaomba kila siku. Mungu anasema niombeni nitakujibuni. Sasa sisi katika swala tano tunaomba kila siku, Rabbi ghufirli warhamni wajiburni warafani, na ninyanyua, lakini hakuna hata mtu mmoja alipata nafasi ya kunyanyua kuna mbinguni, japokuwa neno rafa hapa lipo. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba neno la Kiarabu huwa linatoka katika maana yake ya asili kwenda katika maana nyingine bisiyaki kalami wa qara'in alahwal. Kwa hiyo rafa iliyotumika kwa Isa ni rafa'atul maqami, Mungu kamnyanyua kidaraja ruhiyan, kiroho, la jasadia, wala si kimwili. Maana mwalimu nipige mstari hapa.
Unawafahamisha wasikilizaji ni kwamba rafa iliyoko katika sura hii An-Nisa, yani sura ya 4 aya 159 ni rafa ya kutukuza na si ya kumchukua mtu kumpeleka mahala fulani kama wanavyodhania wao.
Naam. Ndio.
Ni kama vile tu inavyotumika hata kwa waaminiwa wanatumia nawaitu rafa al hadath, kwamba rafa iliyoko hapa haina maana ya uchafu upelekwe mbinguni, bali ni kutukuza namna ya uogaji.
Amna. Tayib.
Tunaona pia hata baadhi ya maeneo mengine imetumika katika Qur'an tukufu pale Mungu aliposema fi buyuti adhina lahu anturafa wa yudhikra fiha ismu, kwamba nyumba ambazo zimeinuliwa kwa sababu ya kutajwa jina la Mwenyezi Mungu humo, si kwa maana hii misikiti imehamia huko mbinguni kama inavyofikiriwa na watu wengine, kwamba ni kwa sababu tu ya kutaja jina la Mungu ndani ya nyumba zile, basi Mwenyezi Mungu anatukuza nyumba zile. Nadhani hivyo ndio maana ya rafa.
Na ndio maana rafa. Na maana.
Sawa. Sasa baada ya hilo, labda niseme hivi ndio vilikuwa vichaka ambavyo watu wamelalilia ya kumfanya Nabii Isa alayhi salatu wasalam, na kwamba yeye asingeweza kufa kwa wakati mwingine ujao, ingawa hapa tunaona amesalimika, lakini kwa wengine wanadhani midamu hapa alisalimika, basi Mungu hana uwezo wa kumuua au wa kumfanya Isa afe, na wanadhani tu kwamba kama angekufa kuna mahala pangetaja kwamba sasa Isa amekufa, ambayo haikutokea kwa mtume yoyote. Manake tunaona hata mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa tu innaka mayitu wa innahum mayituna, kwamba wewe utakufa na wao watakufa. Lakini alipokufa Muhammad hakuna aya sasa inayoeleza kwamba kafa.
Naam.
Sasa tuende katika Qur'an tukufu. Mwenyezi Mungu anasema wamaja'alna albashara min qablika, anamwambia Muhammad kwamba sisi hatujapata kutengeneza mtu kabla yako, likhuludani, kuwa angeweza kuwa mtu mwenye kuishi milele. Afa imitan, hivi je tukikuua wewe, fahumu khaliduna, wao sasa wanaweza wakaruhusiwa kuishi milele. Hii aya inaonyesha nini? Midamu Mungu anasema hatujapata kuumba mtu kabla yako, Na Nabii Isa anaonekana ni wa kabla ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipo nafasi hapa kwa mujibu wa aya hii Nabii Isa kuendelea kuwa hai wakati alikuwepo kabla ya Muhammad.
Kwa Mwenyezi Mungu aliposema katika Surati Al-Anbiya sura 21 aya ya 35, Mungu anasema wama ja'alna libasharin,
Naam.
hatukumfanya umbe yeyote yule mjuaye wewe, min qablika, kabla yako. Alkaf dhamiri almukhatabi, anaambiwa nani dhamiri hii?
Naam.
Hii dhamiri inarudi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Wama ja'alna libasharin min qablika ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukumfanya au hatujajalia sisi kwa kiumbe yeyote kabla yako Muhammad al-khulda al-hayatu al-abadiyya, kwamba aishi milele.
Naam. Naam. Naam.
Hatukufanya hivyo. Mungu anakataa. Kaanza kwa istinafia na manfia, kaanza kwa wau kukuonyesha kwamba hiyo ni mwanzo wa sentensi, alafu akachomeka na ma ya nafi.
Naam. Naam.
Kwa maana anakanusha kabisa kwamba haiwezekani na haiwezekani na haitowezekana libashari, kwa kiumbe yote, kwamba aliyekuwa kabla yako Muhammad sallama al-khulda aishi milele. Kwa hiyo akaleta istifham, afa in mita, hivi ikitokea wewe ukaja Muhammad ukafa, ambaye wewe ndio khairul bashar, wewe ndio khairul anbiya, wewe ndio khatamul anbiya, ukatokea wewe ukafa, jawabu lake nini?
Naam. Naam.
Fahum khalidun, eti wao ndio waishi milele. Hii ndio maana yake.
Ndio.
Yani wewe ufe alafu wao waishi milele. Hiyo hamna. Sasa hapa tunasoma nini? Kwanza hapa kwa wale watakaokuwa wanathibitisha kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam yu hai mbinguni bijasadihi al-unsari, kwa kilili chake kizima, ukija ukiisoma aya hii tayari unashusha ile hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Naam.
Sababu Mungu ametumia dhamiri ambayo inamzungumzia Muhammad kuonesha ubora wa Muhammad. Muhammad ni bora, lakini Mungu anamwahidi kwamba ipo siku utakufa. Afa in mita, hivi ikitokea siku ukifa wewe, fahum, hao kina nani?
Ndio.
Kwa maana ukimtoa Muhammad na waliobaki wote, nikapo mimi na wewe na wengine na Isa vile vile, khalidun, wao ndio waishi milele.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo aya hii vile vile inatupa mwangaza na kututhibitishia kwamba hakuna kiumbe aliyekuwa mbora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii, lakini amekufa.
Naam.
Kwa hiyo hakuna nafasi baada ya mtume ambaye Mungu amempa sifa ya ubora eti atatokea kiumbe mwingine aweze kuishi milele, kwa mujibu wa aya hii kama Mwenyezi Mungu anavyosema.
Hapa ninachowaambia wasikilizaji ni kwamba Quran tukufu si kitabu cha kutangaza makaburi au vifo vya mitume. Isipokuwa Quran tukufu ni kitabu kinachoweka mazingira ya kumfanya mtu atambue kwamba mitume wanaishi milele au wanafariki au vipi. Kwa hiyo hapa tumetoka kwenye aya ile ya sura ya 21 aya ya 9 ambayo ikizungumziwa Mwenyezi Mungu akidai kwamba yeye hajapata kujalia mwili wenye kuweza kukaa bila kula chakula wala wenye kuweza kuishi milele. Hapa aya maanake inamfanya mtu aendelee kutafakari kwamba akili yangu mimi Isa nimemkobeka mbinguni ambako hakuna mashamba wala sijapeleka dona wala hakuna siku niliyoweza kupeleka unga ili yule mtu aweze kuishi au aweze kula. Napataje kufikiri hivi? Huyu mtu anawezaje kuishi bila kula? Wapo watu wanajibu tu kwamba Mungu anaweza, lakini Mungu ndo aliyetukumbusha pale kwamba mimi sijatengeneza mtu asiyekula chakula wala mtu mwenye kuweza kuishi milele. Ile aya imetolewa ili Mungu mwenyewe amejikataa kwamba mimi sijatengeneza mtu asiyekula chakula wala mwenye kuishi milele. Na hili limesadikishwa katika historia, inaonyesha tu kwamba mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika mji wa Maka kuelekea mji wa Madina, alijificha kwenye pango la Thahuri muda wa siku 3 tu. Lakini pale inaonyesha kwamba bwana Omar bin Fahira, yani mtumishi wa Abubakari, Alikuwa akipeleka pale maziwa usiku, anachungia mbuzi pale, anakamua maziwa, anapeleka pale wanakunywa. Sasa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwezo wa kukaa siku tatu bila kula hakuna. Lakini Nabii Isa ibn Maryam aishi miaka 2016 bila kudai kula. Tunaona tu kwamba hapa Waislamu wanaleta shiriki ndani ya Nabii Isa, wakimzania tu kwamba si binadamu wa kawaida, waila ni zaidi ya mitume wengine waliyepita. Sasa iko aya hapa ndani ya hii sura ya 19 aya yake ya 32. Mwenyezi Mungu anasema waja'alani mubaraka aina ma kuntu wa auswani biswalati wa dhakati madumtu muhaya. Nabii Isa anasema mimi nimefanywa kuwa mbariki wa mahala popote nilipo, na nimehusiwa kuswali na kutoa dhaka midamu mimi nikiwa hai. Aya hizi inaonekana ni kama zina mfumo wa kutengeneza maswali kwa watu wanaofikiri kwamba Nabii Isa yu hai mpaka leo. Mwalimu Junaid, aya hii inaonyesha kwamba inawauliza maswali watu wenye itikadi hii ya kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam yu hai mpaka leo, na Mwenyezi Mungu anaonyesha tu kwamba kauli iliyosemwa na Nabii Isa mwenyewe kwamba anasema mimi nimefanywa mbariki wa mahala popote nilipo na nimehusiwa kuswali na kutoa dhaka midamu nikiwa hai. Hivi sasa kweli Nabii Isa kama ifikiriwe kwamba yu mbinguni, ni swala gani anaswali na ni zaka gani anatoa, lakini nani anapokea na anaipata wapi? Aya hii madumtu muhaya kilugha, mwalimu, madumtu muhaya ikoje?
Turudi 19:32.
Naam.
Mwenyezi Mungu ananukuu maneno ya Isa bin Maryam.
Naam.
Anasema waja'alani mubarakan aina ma kuntu.
Naam.
Kwamba Mwenyezi Mungu amenifanya mimi kuwa ni mbarikiwa aina ma kuntu, popote pale nitakapokuwepo.
Naam. Sawa sawa.
Mimi ni mbarikiwa tu. Lakini mbarikiwa mimi wa auswani bisala. Amenihusia Mwenyezi Mungu kwanza niswali, wa zaka.
Naam.
Kwa maana wa auswani bizaka.
Naam. Naam.
Ameleta hapo wao kuipresent hiyo kauli ya nyuma. Kwa maana wa auswani bisalati wa auswani bizakati.
Sawa sawa. Naam.
Mwenyezi Mungu amenihusia mimi niswali na amenihusia nitoe zaka ma dumtu hayya, nitakapokuwa hai.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa kwanza tunajiuliza ile, kwa sababu hii ilmu imegawanyika sehemu mbili. Kuna ilmu ibada hii na kuna ilmu laduni.
Naam.
Kuna ile ilmu iktisabi, mtu anasafiri kwa ajili ya kwenda kusoma.
Sawa sawa.
Lakini kuna ilmu nyingine automatically, mtoto anazaliwa leo anajua kunyonya ziwa la mama yake.
Sawa sawa.
Sasa ilmu kama zile zinahitajika.
Naam.
Kabla hujatumia ilmu ya kukaa darasani, ukiangalia aya tu haihitaji tochi, unajua kabisa kwamba hapa nini kinachozungumzwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukichukua hiyo aya kwamba waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, Isa anasema kwamba Mwenyezi Mungu alinihusia mimi ni swali na nitoe zaka muda nitakapokuwa nipo hai.
Sawa sawa.
Hapo kuna kitenzi cha dama ya dumu
Sawa sawa.
ambazo hizo kwa upande wa lugha wanaziita af'alul istimrari.
Naam.
Af'alul istimrari. Kuna dama, kuna zala,
Sawa sawa.
kuna manfaka, mafatiha, mazala, ziko nyingi hizo.
Naam. Sawa sawa.
Makana zinakuja kama hivyo katika af'al istimrari.
Naam. Naam.
Makana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib.
Alai.
Huko sikutaka kwenda, isipokuwa nilikuwa nachukua hii makana min al-af'al istimrari ambayo ndio inafanana na madumtu, ambayo dama ya dumu.
Naam. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo Isa anasema kwamba Mwenyezi Mungu hajanihusia mimi, Mungu amenihusia ni swali na nitoe zaka madumtu hayya.
Sawa sawa.
Kwa maana nini? Mudata dawamu hai. Hii ndo kazi ya damu ya dumu.
Ndio.
Nitakapoendelea mimi kuwa hai, Mungu kanihusia ni swali na nitoe zaka.
Sawa sawa.
Sasa pa kujiuliza kama huyu mtu yuko hai, Kwa mujibu wa hicho kitenzi kilichokuja madumtu haya, mudata dawamu hai, afalu istimrari, kama nitakapoendelea mimi kuwa hai, Mungu kanihusia vitu viwili, ni swali na nitoe zaka.
Ndio. Ndio. Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa ukirejea katika ile asnafu zakati, yale mafungu ya watu wanaopewa zaka, makundi ya watu wanaopewa zaka, nadhani kuna makundi kama 8 katika elimu ya fiqh huko.
Naam. Naam. Sawa sawa. Naam.
Na hayo makundi 8 yote yako hapa duniani.
Sawa sawa.
Yote yako duniani. Yote yako duniani. Na sehemu za kuswalia ziko hapa duniani.
Sawa sawa.
Sasa Mungu anasema nimekuhusia Isa uswali na utoe zaka. Tutajiuliza swali la kiakili, ikiwa wanastahiki kupewa zaka wako duniani, na hapa kuna kitenzi cha maadama, dama ya dumu, maadum tu, na idama mara nyingi inapokuja lazima ifuatane na ma masdaria, tofauti na zile zala, mamfaka, kana, lakini hiyo dama lazima iungane na ma masdaria, maadum tu haya, muda nitakapokuwa nipo hai, Mungu amenihusia nitoe zaka.
Naam.
Sasa ukiangalia katika asnafu zakati, wale yale mafungu makundi ya watu wanaopewa zaka wote wako duniani. Swali la tunajiuliza,
Lakini hata mwalimu, hata namna ya kupata hiyo zaka inaonekana hapa ndio watu wanalima au wanafuga au wanafanyeje kazi hizi huko wanakozania wenzetu kwamba Nabii Isa angeweza kuwepo leo, achia mtu wa kupokea, lakini kwa kupata kwenyewe kwanza.
naam, wanalima ndio anaipata wapi? Sasa haya ndio nikasema hizi ndio ilmu za kiakili ambazo hazihitaji kufungwa makaratasi.
Sawa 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 sawa.
Aya ikishakuja tukishaangalia, hata mwingine unaweza ukalihukumu jambo kwa kutumia rai, uono wako, na katika sheria za dini hiyo inakubalika. Kwa maana mtu utajibu swali kwa mujibu wa maandiko, na vile unaweza ukajibu swali kwa mtazamo wako tu, lakini usitoke nje ya kanuni. Inakubalika. Sasa hapa ikiwa wanaopewa zaka wako duniani na njia za kutafuta zaka zinapatikana duniani, Isa uko mbinguni, zaka anapata wapi? Hakuna viwanda, hakuna mashamba, hakuna maduka usema labda atafanya biashara, hakuna wanunuzi wa kununua biashara yake ili apate kukusanya ile fungu la zaka aweze kutoa.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa sababu kwa kanuni ya dama ya dumu hii ni moja kwa moja Isa atakuwa hayupo.
Sawa sawa.
Lakini pili, ukija tena katika aya ya 34, Isa anatoa tena tangazo, wassalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya.
Sawa sawa. Ndio. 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 Hapo inaonyesha kuna vitu vitatu hapo.
Sawa?
Naam mwalimu.
Kwamba kwa maana amani iko juu yangu mimi siku nitakayozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Isa yuko katika amani.
Hakuna siku ya kuishi kwake mbinguni.
Hakuna, ni siku tatu tu. Ni siku tatu. Na maneno hayo aliyotangaza Isa ndio maneno hayo hayo aliyosema Yahya alayhi salam.
Naam.
Hiyo aya vile Mungu kamzungumzia Yahya, wasalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya.
Naam.
Sasa ikiwa aya hiyo iliyokuja kwa mjio kama huo imemgusa Isa na ikamgusa Yahya, itakuwaje Isa awe hai Yahya amekufa, wakati tangazo ndio hilo hilo?
Sawa sawa.
Tangazo ndio hilo hilo. Kwa hiyo kwa aya hizi bado tuna Waahmadiyya tunasema kwamba tuna istidlali qati kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam amekufa. Na lazima masala mazima ya dini yaende na istidlali. Na ndio maana unakuta Uislamu leo hii umetulia kwa sababu unakwenda na dalili.
Sawa sawa.
Na ndio maana wanasema watu wa hadithi, al-isnadu min ad-dini. Kufuata sanadi, sheria, kuna tukufu na hadithi ni katika nguzo za dini.
Naam.
Laula al-isnadu, kama kungekuwa hakuna isnadi, la qala man shaa ma shaa. Kila mtu angesema anachotaka. Na Ahmadiyya tunasema kwamba sisi ni nahnu abna'u dalili.
Sawa sawa.
Sisi abna'u dalili.
Naam.
Ainama mala na milu.
Naam.
Sisi ni watu wa dalili. Pale dalili inapokwenda na sisi ndio tunakwenda huko huko. Hatuendi kimiogo miogo a.
Kwa hiyo inaonekana ni watu wanaofuata taratibu, maana Qur'ani ni hudan lilmuttaqina, ni mwongozo kwa wanaotaka kumcha Mwenyezi Mungu.
Of course. Naam.
Labda wako watu hawana haja sasa ya kuongozwa na Qur'ani, badala yake wanaongozwa na dira zao za vichwa, vitu vya kubuni.
Ndio.
Mwalimu, nimekuelewa sana kwa ajili ya faida ya wasikilizaji kwamba tunachokifanya hapa ni kuzieleza aya ambazo kimsingi mtu mwenye kutumia busara zake na kuifikiria Qur'ani atakuwa akiangalia mazingira ya wao kuendelea kumweka hai Isa ibn Maryam, na Qur'ani inaonyesha wapi Manake hizi aya bado hatujafika zinazomgusa Isa ibn Maryam moja kwa moja, lakini tunaamua kuzunguka kwanza mazingira ya Qur'an tukufu.
Tayeb.
Unapoamua wewe kumweka hai mtu, mazingira ya Qur'an tukufu yakoje?
Naam.
Iko aya hapa ambayo inaonyesha ikizungumzia habari ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaja mazingira ya kabla yake, lakini pia ilikuwa somo. Hebu kwanza kabla sijaeleza mengi, hii ni sura ya 3 aya 145. Sura ya 3 145, Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun ila rasul kad khalat min qablihi rusul
Rusul, naam.
afa imatan au kutila. Hapa inaonyesha Mwenyezi Mungu anasema na huyu Muhammad siye waila ni mtume tu, lakini wameshafariki mitume kabla yake.
Naam.
Hapo ndio kwa nini naitoa. Anasema wameshafariki mitume kabla yake. Leo huku kuna Waislamu wanaomtoa Muhammad, wanaomtoa Nabii Isa kwamba Nabii Isa hajafa, lakini Qur'ani inaonyesha mitume wa kabla ya Muhammad wameshafariki. Kwa nini nimeitoa hii? Kwani ilitumika hata mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, inasemekana watu wa historia wanasema kwamba Saidina Omar alisimama kwamba atakayesema Muhammad amekufa anapiga panga. Lakini alisomewa hii na Abubakari kumkumbusha tu kwamba si tukio la ajabu kufa Muhammad, kwa sababu mitume wa kabla yake yeye wamekufa. Hebu kabla sijaeleza mengi, mwenzangu ndio hasa unafahamu mambo ya kina zaidi ndani ya hii aya. Kuna nini waaminiwa wanatangaziwa hapa?
Mwalimu, katika sura hii Al-Imrani 144
Naam. 145.
145 145.
Naam. Maana 144 kwa wale ambao wana bahati mbaya kutotambua kwamba bismillah ni moja ya aya.
Bismillah aya. Naam, naam. Nakumbuka katika somo tulilolitoa jana la istimrari nubuwa fil Islam, la kuendelea kwa utume katika Uislamu,
Naam. Naam. Naam.
nilisema kwamba ibara yoyote yenye utata,
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu taarifa zake huwa hazileti kama vile mtu anaongea na mkewe.
Naam.
Habembelezi Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Habembelezi.
Naam mwalimu.
Habembelezi.
Naam.
Kwa hiyo watu wa lugha wanasema kwamba taarifa kama itakuwa tata, kwa maana ndani yake kuna pingamizi na kuna watu watapinga.
Sawa. Ndio.
So Mwenyezi Mungu ya'lam ma madha wama yati wama na'maluhu al'an fi sirri wal jahri.
Naam. Sawa sawa.
Inna Allaha ya'lam ma madha, Mwenyezi Mungu anatambua aliyopita, wama yati, na yajayo, wama na'maluhu al'an, na tunayofanya hivi sasa, sirran wa jahra, kwa siri na kwa dhahiri.
Sawa sawa. Na yajayo. Naam. Ndio.
Mungu anajua.
Sawa sawa.
Sasa Mungu alishajua kwamba katika hawa viumbe ninavyowaumba na waumba, na katika baadhi ya karne kutakuwa na jambo fulani litakuwa na utata,
Naam.
na jambo lenyewe hususan moja ni hili tunalodiscuss leo hii katika darasa yetu hii, kwamba Isa hayyun am mayitun am maitun.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tusiseme mayitun, maitun, sababu kuna mait na kuna mayitun.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lugha hiyo maitun biduni shadda fil ya, alafu kuna mayitun bitashdid ya. Mwalimu hawa kabla sijaingia kwenye darasa yenyewe, sababu ndo tunazungumzia mauti hapa.
Hiyo lakini unakwenda kwa bahari ya kina sana ambayo
Tunakwenda tunazungumzia mauti.
ndio.
Kwa hiyo lazima tuseme mauti wenyewe.
Ndio ndio.
Kwa hiyo maitun, utakapotoa shada katika ya ukasema maitun, huyu tayari mtu kashakufa.
Ndio.
Kwa hiyo Isa maitun
Naam, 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 naam mwalimu, ndio.
ni mait, ni mait kashakufa.
Ndio, ndio.
Lakini utakaposema mayitun bitashdid liya, huyu tunasema kwa lugha ya mtaani ni marehemu mtarajiwa.
Sawa sawa.
Ndio maana katika hiyo sura Mungu alimwambia Mtume innaka mayitun, sio kashakufa, hamna, yule ni marehemu mtarajiwa.
Mayitu. Naam. Ndio.
Kumewekwa shada.
Kumewekwa shada. Lugha ya mwalimu.
Naam.
Innaka mayitun.
Naam, wa innahum Mayitun.
mayitun. Lakini sasa utakaposema mait, tayari mtu kashakufa.
Sawa sawa.
Tayari mtu kashakufa. Kwa hiyo katika aya hii Mwenyezi Mungu alijua kwamba kutakuwa na utata juu ya swala la Isa. Kwa Mwenyezi Mungu alipoleta hiyo aya katika surati Al-Imran aya 145, Ameianza na taukidi.
Naam.
Sasa mtu unaweza kujiuliza kwa kuangalia macho hivi, unaweza hiyo taukidi usione. Unaweza usione hiyo taukidi, na ndio maana elimu inapata heshima.
Kwa vile umesema elimu zinapata heshima, mimi niache. Lakini hata mimi nilikuwa nasema sasa hiyo taukidi inayosema na mwalimu mbona haiko wazi mno?
Iko wapi? Hamna taukidi, huoni taukidi, lakini hapo taukidi ipo.
Ndio.
Na ndio maana ikaitwa ilmu. Na siku zote Mungu anasema, Mungu kashahidi, man yattaqillaha yuallimuhu. Of course Mwenyezi Mungu Ahmadia anatufundisha. Mwenyezi Mungu Ahmadia anatufundisha kwa sababu tayari tushajitupa kwake.
Ndio.
Tunaviona vitu ambavyo macho ya kawaida hayaoni. Macho ya kawaida hayaoni, yamepofuka, lakini macho mioyo yanaona. Kwa hiyo hapo kuna taukidi bil uslubi. Hiyo aya yenyewe ilivyokaa tu kimtiririko wake kuna taukidi hapo. Tunaipata wapi? Mungu kaanza wama Muhammadun illa rasul, kakanusha wama Muhammad, hakuwa Muhammad, alafu kaja kavua ila rasul, isipokuwa ni mtume. Kwa maana Muhammad hana cheo kingine isipokuwa ni mtume. Kwa hiyo kuja anafyu wal ithbati, Hiyo min al uslubi taakidi, ni katika misisitizo ambayo wanaiona wenye macho.
Naam. Naam.
Kwa hiyo anasema qad khalat min qablihi rusul, kwa hakika ameleta qad katika zile harufu za kusisitiza, kwa hakika. Qad khalat min qablihi rusul, wamekwisha pita kabla yake mitume, kabla ya Muhammad.
Naam.
Kuna mtume mingi wamepita. Na katika mitume hao waliopita vile vile tunamuingiza na Isa ibn Maryam alayhi salam, kwa sababu yeye alikuja kabla Muhammad.
Naam.
Alafu anasema afa in mata, hivi ukifa, akifa Muhammad au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum. Kwa hapa tunapata picha ya vifo viwili katika aya hii.
Naam.
Kwa hiyo kuna kifo cha kuuawa kwa njia, cha kufa kwa njia ya kawaida.
Naam.
Na kuna kifo cha kuuliwa.
Sawa sawa.
Alafu kule tulionjana kuna kifo kingine kile labda kama vile ufaji wake unakuwa kama vile kusulubiwa.
Naam, naam, naam.
Sasa Mungu anamwambia Muhammad, afa in mata, enyi masahaba, hivi Muhammad akifa kifo cha kawaida tu, au kutila, au akaja akauawa, in qalabtum ala aqabikum, hivi nyinyi ndio mrudi nyuma huko mlipotoka kwenye imani yenu. Sasa katika somo hili tunachukua kipande hiki, kad khalat min qablihi rusul.
Naam.
Wamekwisha pita kabla yake mitume. Kila jinsi ya mtume, ar-rusul, hiyo ni istighraq al-jins.
Naam.
Mungu kamaliza kila jinsi ya mtume aliyekuja nyuma ya Muhammad kashakufa.
Mwalimu, hapo upaweke wazi, kwa sababu wako watu wanaofikiria tu kwamba neno khala ni kupita. Kwa hiyo wanailinganisha na ile idha khalau ila shayatunihim. Na wakishaona khala wao wanadhani ni kupita. Hata kama hao mitume hawako kijiji fulani, lakini bado wanasema aya iseme amekufa. Nyinyi mnapotosha tafsiri. Hapa hii tafsiri inaonekana afa imitan, inaonekana afa imatan au kutila, ni kama karina ya upitaji wa hao mitume au ni kitu gani hapa?
Sasa ndio maana nikasema herufi moja ya lugha ya Kiarabu huwa inabadilisha maana nzima ya ibara.
Naam.
Herufi moja tu.
Naam.
Au ile zile shekle fatha, dhamma, kasra, zile vile zinabadilisha maana ya lugha ya Kiarabu. Ndio kama nilikupa mfano hapo, kuna maitun bila ya shadda, nikakwambia mayitun.
Naam.
Kwa hapo kichobadilisha hapo ni ile shadda tu, ndio inabadilisha maana nzima. Huyu mayitun ni marehemu mtarajiwa, huyu tayari kashakufa.
Ndio.
Huyu tayari kashakufa.
Sasa
hapo Mungu kule umesema kwamba wa idha khalau ila wa idha khalau ila, angalia hapo, khalau ila shayatinihi.
shayatunihi, Hapa mimi
kati ya khala na shaytani kuna ila.
Ndio.
Hiyo inafidisha mwelekeo.
Sawa sawa.
Watakapotoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Lakini hapa imekuja kad khalati min.
Kad khalat min. Kwa kuja min hatuwezi tukaifasiri khala kwa maana ya upitaji wa kawaida, sababu mbele kuna karina ya kutila, mata na kutila.
Sawa sawa. Naam.
Hiyo ni karina tuhalia ambayo inatupa nafasi ya kujua kumbe hiyo khala iliyokuwa hapo nyuma ni sio khala ya kutembea kwa miguu, hiyo ni khala ya kufa.
Naam.
Karina tuhalia, hali halisi ya mazingira.
Sawa sawa.
Wakad yakhruju al-kalam an manahu al-asli, kwa sababu tayari hapo mbele kuna karina tuhalia, kuna hali halisi ya mazingira inayotupa nafasi ya kusema kwamba hiyo khalat iliyokuwa hapo ni khala ya kufa na sio khala ya kupita.
Naam, naam mwalimu.
Naam. Kwa hiyo ukienda katika surati al-Baqara, kama Mungu amesema tilka ummati kad khalat,
Ndio.
hizo ni nyumati, kwa hakika zimepita kwa maana upitaji wa kufa, hazipo mpaka leo hii, lakini kuna neno khalat limetumika.
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Alafu kuna tena katika surati Ra'd, kad khalat min qabliha umamu. Sasa katika surati Ra'd hiyo aya ya 31 Mungu anasema kad khalat min qabliha al-umam, zimekwisha pita kabla umati wako Muhammad, nyumati nyingi zimeshapita, hazipo.
Naam.
Ukienda tena katika surati Yunus aya ya 200 na aya 102 anasema alladhina khalau min qablihi, wale ambao waliopita, khalau min, maana wamekufa kabla yako wewe, kadha kadha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo khala min na khala ila hapa zina tofauti, kama vile maitu na mayitu.
Ni vitu viwili tofauti.
Na mwalimu nikomee hapa.
Ndio. Hii aya kama nilivyosema kwamba hata ilitumika kumtuliza Saidina Omar, lakini hata hivyo haitoi picha kwa waumini wa siku hizi, bado watu wang'ang'anie kwamba Nabii Isa yu hai. Lakini wakati ilipotumika kwa Saidina Omar, pindi alivyokuja Abubakari kuiweka sawa aya hii, naona Saidina Omar alikaa chini kwamba hawezi kung'ang'ania uhai wa mtume wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana aya tayari ilikwisha mtosha kwamba mtume amekufa, lakini sio yeye wakufa, bali wamekufa mitume wengine kabla yake.
Naam. Tayeb.
Sasa tuende hii aya ambayo naona inafanana na hii ambayo iko katika sura ya 5 aya ya 76.
Naam.
Mwenyezi Mungu hapa umefika
Naam.
kwenye aya hii inafanana na ile hapa. Sasa anatajwa Isa ibn Maryam.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema malmasih bun Maryama illa rasul kad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiqatu kana yakulani tuama. Hapa viko vitu ambavyo watu huwa wanatia, wametoa vitu katika kana nini, nadhani kilugha utapita humo mote, lakini cha msingi mimi kilichosababisha nije hapa kwamba aya hii inaonyesha kama ile kwamba kumbe mitume wa kabla ya Isa nao wamepita. Mungu anasema huyu Masihi mwana wa Maryam si kingine ila ni mtume tu, kad khalat min qablihi rusul, kwamba wameshapita mitume kabla yake yeye.
Rusul.
Mungu anasema wa ummuhu, mama yake yeye sidikatu, alikuwa ni mwanamke kweli tu, kana yakulani tuama, wote wawili walikuwa wakila chakula. Hapa ina maana Mwenyezi Mungu anadhibitisha tu kwamba watu wenye tabia ya kula huwezi kuwakobeka mbinguni kama unavyodhani, au nini kinaendelea juu ya aya hii
Naam. Mwalimu, aya hii vile vile haina tofauti na ile tulomaliza, sababu hata ujaji wake, ujaji ndio ule ule kwamba ni aya tata ambazo zina ubishi ndani yake, Mungu akaamua kuziwekea msisitizo.
tulio toka. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Taukidi iliyo katika aya hiyo ndio taukidi iliyopo kule kule, an-nafi wal ithbat na al-uslubi ta'kid.
Sawa sawa.
Mungu amesisitiza kwa kutumia mfumo huo kwamba hiyo ibara au hiyo haya tayari ina utata, kwa maana watu wanaielewa sivyo ndivyo, maana watu wanaweka Pingamizi kwenye aya hiyo.
Naam.
Ndio maana Mungu akaamua kuisisitiza kwa kutia taukidi.
Sawa sawa.
Anasema mal masihu ibn Maryam illa rasul. Hakuwa Isa mwana Maryam isipokuwa ni mtume vile vile.
Naam naam.
Wama Muhammadun illa rasul.
Sawa sawa.
Vile vile. Qad khalat min qablihi rusul. Wamekwisha kufa kabla yake mitume.
Mitume.
Wa ummuhu siddiqa. Na mama yake alikuwa ni mwanamke mkweli. Kana yaakulani taama. Akaleta kana ambayo imeungana na alifu tathnia ambayo ni mabniyun ala sukuni fi mahali rafi, ambayo itakuwa ni ismu ya kana.
Naam. Sawa sawa.
Wawili hao, kana Isa na mamaye, hiyo alifu tathnia iliyokuja hapo.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Alafu akasema ya akulani taama, ya akulani taama, hiyo itakuwa ni fi'il mudhari marfu'u bi thubuti nuni wal alifu dhamir muttasil mabniyun ala sukuni fi mahali rafi'i fa'il, at-ta'ama maf'ulun bihi, jumlatu fi'liya kana ya'kulani at-ta'ama fi mahali nasb, ndio khabari ya kana, khabari ya kana.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Umenikonga hata mimi, sio tu kwa wasikilizaji tu. Yani hata mimi umenitua, yani umenifikisha.
Na ndio maana watu wa grama wanasema hivi, an-nahwu awalan an yu'lama idhil kalamu dunahu lan yufhama, kwamba an-nahwu awalan, nahwu ndio top ijulikane, idhil kalamu dunahu, kwani maneno bila nahwu lan yulama, hayatofahamika bila nahwu.
Sawa sawa. Ndio. Naam.
Kwa grama ndio mpango mzima.
Sawa sawa.
Grama ndio mpango mzima. Kwa hiyo hapo tunakuja kusoma, alafu Mungu anasema undhur, angalia. Sio kuangalia kama macho vitobo, ainu tadabburi, macho ya kufikiri. Undhur maana tafakar ya muslim, ya muislam, undhur tafakar, fikiria. Yubayinu Allah, yubayinu lahumul ayati, kwa maana vipi Mwenyezi Mungu anawabainishia aya dalili zake. Alafu anasema tena undhur, hebu fikirieni, anna yufakun, wapi mnapokwenda.
Anasema undhuru kaifa nubayinu, tizama namna tunavyowabainishieni lahum liayati, hizo aya hizo.
Nubayinu aya zetu
Thumma unthuru, kisha sasa tizama anna wapi yufakuna, unapogeuza, yani kugeuza ni huku kumfanya Isa anakaa mbinguni badala ya kuwa kanuni ya yeye haishi hapa.
wapi? Tayeb. Sasa naam.
Lakini nikurudishe nyuma, hiyo kana ile, kuna wanaosema kana hapa ndio wanaikamatia Waahmadia kwamba alikuwa akila chakula, sasa haendelei kula kwa sababu kana wameifanya ndio maadhi. Sasa huwa hawajaielewa hii kana kwamba ni ya fi'il, yani ni ya kitendo au ni ya harfu. Wao wanaichukulia hii kama ni kana ya harfu. Kwa hiyo huwa wanatoa mfano wa kana Allahu azizan hakima, hii ni kana hiyo au hii ni kana tofauti? Wanapoipeleka kwenye wakana Allahu azizan hakima, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye nguvu alafu mwenye hekima, kwamba sasa hivi hana nguvu. Wanatoa hoja kama hizi. Mwalimu, juu ya kana naomba waweke wazi kwamba kana hii na hii iliyoko hapa ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja. Kwa ajili ya kana hii, kana wanaitafsiri wao kwamba ni tofauti na tunavyoielewa. Wao wanatia vidudu hapa vinavyoonyesha tu kwamba kana hii isingefikiriwa hivi kwamba sisi tuna makosa kwa sababu ya tumeishikilia kana kuwa ni mavu
Kwanza nisikitike kidogo
kwa mfumo huu.
kwa mfumo huo, kwa sababu time nyingine unaweza ukajikuta unakufuru Mungu kwa tafsiri tu utakazozitoa, namna unavyozitoa tafsiri.
Sawa sawa. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo kwa tafsiri mwalimu ulioinukuu kutoka kwao, wao wakiwa wanasema hivyo, kana Allahu azizan hakima, alikuwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Azizan Hakim.
Kinyume cha alikuwa zamani, hivi sasa hiyo sifa hana.
Na ndio wanatoa hoja hiyo kwamba mfano wa hii ni kama huo, wanafananisha hiyo.
Hiyo sifa hana. Hiyo sifa hana. Kwa hiyo ndio maana yule mfalme Omar ibn Abdul Aziz aliwaambia watoto wake, taalamu, wanangu someni.
Jifundishe.
Wanangu someni. Fa biilmi yantabihu alkhamilu, kwa sababu ya elimu zezeta anapata fikra nzuri, asiyejua anajua, kwa sababu ya elimu.
Ndio.
Sasa ukisema kana alikuwa, hii ni kufuru. Kama Mwenyezi Mungu zamani alikuwa azizan hakima, kwa maana hivi sasa hiyo Hiyo sababu hizi ni muda uliopita.
Ndio.
Kwa hivyo sasa tunapozungumza Mungu sifa hiyo hana.
Ndio.
Mungu atulinde na kauli kama hizo. Kwa hiyo kana iliyopo huko au yoyote ni kufanana na hiyo na kana hii, sisi tunasema zote min al-afari istimrari.
Ndio. Naam.
Ni katika vitenzi ambavyo endelevu.
Sawa sawa.
Isipokuwa kitenzi hicho kitakatika kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu kana haikatiki.
Sawa sawa.
Lakini kana unapoitumbukiza kwa mwanadamu, basi kuna kipindi kana hiyo inakuwa imekwisha wakati wake. So mwanadamu si mwenye kudumu milele katika dunia hii.
Sawa sawa. Ndio.
Ipo siku anakufa, au ipo siku hicho kitu anakuja na kiacha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kana Allahu azizan hakima, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu ni mshindi tena mwenye hikima toka kuumbwa kabla dunia haijaumbwa mpaka leo tunavyozungumza. Mungu azizan hakima.
Sawa sawa.
Lakini hiyo kana yakulani taama min al-af'ali al-istimrari, walikuwa wanakula chakula.
Ndio. Wa kila chakula ndio.
Sasa inapokuja sababu ya kuwafanya wasile chakula, hiyo kana sasa kazi yake inakuwa imekwisha kwa upande wa mwanadamu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hapo kana ya akulani taama, tunajua kwamba Qur'ani inazungumza wawili hawa walikuwa wanakula chakula. Kilichomfanya Maryam mama wa Isa alayhi salam asile chakula hivi sasa ni mauti.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kama ingekuja Isa yupo hai katika aya hiyo, Mungu angesema kana ya akulani taama ila Isa, angevua.
Ndio. Ila Isa.
Lakini ibara hiyo haikuja. Kwa hiyo hiyo ni moja wazi kabisa kwamba hiyo aya imewajumuisha wawili hawa walikuwa wanakula chakula na hivi sasa hawali chakula kwa sababu ya umauti. Kwa hiyo hakuna kana ambayo itakayomhusu Mwenyezi Mungu iwe inqita, isipokuwa kana siku zote ni istimrari. Isipokuwa kwa mwanadamu inafika muda inakatika kutokana na kitu kile ambacho kilichopelekea hiyo kana tena isifanye kazi. Kwa hiyo hapo walikuwa kipindi hicho tunachozungumza walikuwa wanakula chakula, na hivi sasa kwa sababu ya umauti wa watu hawa ile sifa tena ya ulaji kwao inakuwa imekatika.
Kwa hiyo agizo hili linalosema hapa undhuri, tizama, umesema kwamba si la macho ya kutoboa, ni la kifikira.
Fikra
Unawaandaa watu wafanye tafakari juu ya aya, kwamba waiangalie vizuri, kwamba waitizame vizuri kwa mfumo wa kutumia akili zao, si kwa macho.
Naam. Akili. Naam. Japokuwa kuna neno unzur.
Katika 56 Mwenyezi Mungu sasa inaonyesha, anamuonyesha kidole Nabii Isa.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema idhikala Allahu ya Isa inni mutawaffik wa rafiuka ilayya.
Tayeb.
Hapa anamtaja sasa Isa kwamba mimi nitakufisha alafu nitakuinua kwangu.
Tayeb.
Lakini pia aya inaonekana inaweka ahadi, wa mutwahiruka minal ladhina kafaru, na nitakutakasa na masingizio ya wale waliokukufuru au waliokufuru.
Tayeb.
Wajailu ladhina, na nitawaweka wale tabauka waliokufuata, fauka, kuwa watu wa juu, ladhina kafaru, kuliko ya wale waliokukataa. Kitendo hiki ila yaumal kiyama, mpaka siku ya kiyama. Hapa hapaonekani kwamba Mwenyezi Mungu ni kama anatoa uhusia kwa Isa kwamba atamuua, lakini kitakachoendelea nyuma yake ni 1 2 3. Hapa pakoje mwalimu kimsingi katika sura hii ya tatu tuliyetoka katika 56, watu kule wamemweka Isa kwamba ni mtu ambaye hawezi kufa. Hapa wao wamempeleka kule ajafa. Hapa Mungu anaonekana tu kwamba ni lazima amuue kwanza, alafu ndiyo ampeleke mbinguni, kama ilivyokuwa katika mazingira ya sehemu zingine. Mungu anasema kulu nafsin dhaikatul maut thumma ilaina turjauna, kwamba kila nafsi lazima ionje kwanza kifo kisha ndipo irejee kwa Mungu. Lakini wapo watu wameichukua Isa kabla hajafana kumpeleka mbinguni.
Kwa Mwenyezi Mungu amesema wa idh qala Allahu ya Isa. Tunaweza tukaifanya ikawa ni dharfu lima madha min zamani, au tunaweza tukaifanya kwamba ni ya fujaia, ule ujaji wa habari kwa ghafla ambao watu walikuwa hawatarajii, idh fujaia, au tunaweza tukaifanya idh ikawa ni dharfu lima madha min zamani.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Wa idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika, mimi nitakufisha,
Naam.
warafi'uka ilayya, kisha nitakunyanyua kwangu.
Ilayya. Naam.
Katika aya hii kuna vitu viwili au vitatu
Naam.
ambazo kuna ismu faili zimekuja mara mbili na ikiunganishwa na wau ya atfi ya kuunganishia sentence, kwamba eti Mungu ataanza kumnyanyua Isa alafu kisha ndio atamfisha.
Naam. Sawa sawa.
Lakini hii si sahihi. Wapo wanawachuoni vile vile wanasema hiyo kauli ya kusema kwamba wau haifidishi taratibu, kauli hiyo ni mardudu.
Ndio.
Ukirejea katika kitabu cha Ibn Hishami ambaye ni Mwispeni huyu mzungu anayejua grama,
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
katika kitabu chake inaitwa Mughni Labibi an Kutubil Aaribi. Kwa hiyo wau iliyopo hapa inafidisha taratibu kwanza, kama alivyosema Ibn Hishami katika kitabu chake cha Mughni Labibi an Kutubil Aaribi, ukurasa siukumbuki.
Naam. Naam.
Lakini vile vile ukichukua neno tawafa kama tawafa, japokuwa kuna watu wanasema tawafa haina maana ya kufa, ina maana sio kukamilisha muda na nini, hizo ni maneno yao, kwa sababu tunasema kwamba laisa kullu ma yuqalu sahiha, sio kinachosema ni kweli, vipo vingine vinasema lakini sio kweli.
Mm.
Kwa hiyo katika maneno katika aya hii kwamba kuhusiana na neno tawafa, wanawachuoni karibia watano mpaka sita wanathibitisha kwamba tawafa maana yake ni kufa. Ukimchukua Imamu Ibn Abbas, yeye kasema tawafa ni kufa.
Ndio.
Ukimwangalia Imam Malik kasema tawafa ni kufa. Ukirejea katika kitabu cha Sheikh Asfahani, Raghib Asfahani, anasema man dha alladhi yajtari an yubaddila kalam Allah, nani ambaye anajitia ushujaa kuweza kubadili maneno ya Mwenyezi Mungu? Ma anna Allah qad rattaba ayatihi, japokuwa Mwenyezi Mungu ameshazipangilia aya zake. Na kule akasema walaqad wassalna lahumul qawla katika sura al-Qasas, tumewaunganishia maneno, lengo nini? La'allahum yatadhakkarun, ili mwapate kukumbuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuyaunga maneno hakuyaunga kwa mapende, tupate kukumbuka. Sasa ukisema inni mutawafika wa rafiuka, ukaja ukabadilisha, wakati Mungu anasema walaqad wassalna lahumul qawla, tumewaunganishia maneno la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kukumbuka waja wangu. Sasa aliyetuumba katuunganisha maneno tupate kukumbuka. Wewe ulioumba unayavuruga maneno hayo, una akili sawa sawa?
Sawa sawa. Yaani tawafa iliyoko hapa ni kwamba Isa ametimiziwa muda wake wa kuishi. Darasa hili lingefaa wapewe nani? Chekechea au watu wenye akili timamu? Kama mtu muda wa kuishi unatimia, hatima yake ni nini kama sio kifo?
Ni kifo.
Lakini wanapofika kwenye aya hii maneno haya hawayaelewi kwamba Farisi hapa ilikuwa sasa amefeli cha kueleza au kulikoni. Manake akae kimya ndani ya aya ile kwamba asitoe tafsiri ni kama alishindwa. Badala yake anasema Isa hapa alitimiziwa muda wake wa kuishi. Yaani na hata mimi sasa nasononeka kwamba kumbe watu wana mfumo wa kujiandaa kabisa kubadilisha tafsiri ambayo Mwenyezi Mungu anaikusudia. Umenieleza tu kwamba tawafa kuna maimamu wengi huko wameeleza kwamba ni namna ya kifo tu.
Tayeb.
Lakini hawa pamoja na ujanja wao kule kwenye sura Al-Bakara Mungu anasema innal ladhina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasu bi anfusihina arba'ati ashhuri wa ashra.
Arba'ata ashhur wa ashara.
Ikatafsiriwa hivi hivi kwa akatimiziwa muda wake wa kuishi, alafu mama yule aliyeachwa akae miezi 4 na siku 10, na kule wana uwezo wa kusema haya.
Hii ndio sifa ya ilmu mwalimu. Hiyo ndio sifa ya elimu. Hawa wajue na wengine wasijue.
Nashukuru sana mwalimu kwamba ulikuwa ukieleza hiyo aya kwa kina, na nashukuru umeichambua vizuri. Lakini pia ndani ya aya ilikuwa inaonekana wazi kwamba Mwenyezi amtakasa Nabii Isa kwa wale waliyemkataa, kwamba zama za Wayahudi inaonyesha wao hawakuamini kama huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tena walimdhania mambo mengi ambayo kimsingi hayakuwa sahihi, lakini Mwenyezi Mungu kamtakasa Nabii Isa hasa hususan kwa kutajwa sana ndani ya Qur'an tukufu akijulikana kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mayahudi walimfikiria kwamba Isa ni mtu wa kawaida, lakini Qur'an tukufu ikadhihirisha kabisa kwamba huyu alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Zama za Wayahudi inaonyesha wao hawakuamini kama huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tena walimdhania mambo mengi ambayo kimsingi hayakuwa sahihi, lakini Mwenyezi Mungu kamtakasa Nabii Isa hasa hususan kwa kutajwa sana ndani ya Qur'an tukufu akijulikana kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mayahudi walimfikiria kwamba Isa ni mtu wa kawaida, lakini Qur'an tukufu ikadhihirisha kabisa kwamba huyu alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kwa hili.
Baadhi ya wenzetu huwa humu wanataka wazame kilugha na kutofautisha maana ya Qur'ani ilivyowekwa au ilivyokuja kwa kujivunia lugha na kuwababaisha watu ambao kimsingi hawafahamu. Hapa sisi tunaichambua kwa maana ya maana, lakini ni kwa maana ya lugha pia, kwamba inasema nini lugha ndani ya hizi aya tunazozitoa. Baada ya hii tumalizie tu kipindi chetu kwa kuihudhurisha aya moja hii. Tunapofika katika sura ya 5 aya 118,
Naam.
pale Mwenyezi Mungu anasema, yaonyesha aya hii ya 117 ataulizwa. Mwenyezi Mungu anasema, wa idhi qala Allahu ya Isa a anta qulta linnas, hivi wewe uliwaambia watu wako tahidhuni, kwamba nishikeni mimi wa ummi na mama yangu ila lihaini, kuwa miungu wawili, min dunillah, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Hapa inaonyesha Isa anatoa majibu, anasema ma qultu lahum ila ma amartani bihi,
Naam.
sikuamrisha chochote bali yale niliyoamrishwa. Nini? Ana Abdullah, kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu, Rabbi ndio Mungu wangu, wa rabbakum, na nyinyi, wakuntumu alaihimu shahida, na mimi nilikuwa shahidi, madumtumu fihimu, nilipokuwa na wao. Falamata wa faitani, lakini uliponifisha, kunta anta rakiba alaihim, we Mwenyezi Mungu ndio ulikuwa mchungaji juu yao. Tena yule yule hapa duniani.
Naam.
Sasa hii kanuni ya kwamba Nabii Isa atarudi tena yule yule hapa duniani, inaonekana aya za Mwenyezi Mungu zinapinga hoja.